Walimbeba na sio mtu wao Naipei, wakaamua kukufa na yeye kama vile mimi niliamua kukufa na wewe. Kenyans walinitukana juu yako, but I decided to die for you until today. Hatutaachana. Kwanza nikichaguliwa kuwa mbunge wa Kasarani, kwanza utapata kakiti hapo, lazima utakuwa na kakiti kawa mama kawasichana hapo, kawasichana wale wenda wazimu ndio na deal na wao. Hata kama hiyo kiti ya kura tutatafuta.
Fantastic. Ladies and gentlemen, welcome back. Celebrity News Africa here. Now, Pastor Kanyari ameapa kwamba siku zote za maisha yake atasimama na Marion Naipei. Pastor Kanyari ameapa kwamba as long as he is living on this earth, he is going to stand with Marion Naipei. He is going to empower Marion Naipei. He is going to mentor Marion Naipei. Atambadilisha Marion Naipei like kwa vyovyote vile. Bora tu Mungu alimpatia jukumu la kumlea Marion Naipei, atasimama na Marion Naipei hadi mwisho. Now, that is not my point. My point is, leo tunazungumzia suala la nyota. How does nyota works? I know you've been hearing this word nyota. This is not the first time. Nyota imekwanga hapa nje, from Pastor Ezekiel wanazungumzia nyota, nyota, nyota. Now I'm going to speak about star, alafu nitaongelea hili swala la Marion Naipei. Nitakuwa na refer Marion Naipei, nitakuwa na muse kama example kuillustrate my point of star. Now, star Marion Naipei ni msichana mwenye ako na nyota, nyota inayoshine sana. Najua kuna watu wataniuliza, inawezekanaje Tabi unasema kwamba Marion Naipei ni msichana mwenye nyota ya ajabu sana? In fact, ni msichana mwenye nyota kubwa zaidi kuliko hata wasichana wengine wote. Ilhali vitu tunavyomjua navyo ni vitu vibaya vibaya. You know, people think when you have a star lazima ujulikane kwa vitu vizuri vizuri. Yani kesho ukafanya kitu kizuri, all of a sudden ukago viral and people got to know you. So watu wanafikiria ukiwa na nyota lazima ufanye vitu vizuri ndio ujulikane, ndio watu waamini kwamba uko na nyota. No, it is not the case. Let me tell you, nyota, ukiwa na nyota nyota inaweza kufanya utrend kwa vitu vizuri ama inaweza kufanya utrend kwa vitu vibaya pia. Just like Marion Naipei. Marion Naipei alitrend, tulimjua kupitia yule jamaa alikuwa anaitwa aje? Yule jamaa alikuwa anaitwa James ama nimemsahau, yule mwenye alitrendisha, alilikisha video yake wakiwa kwenye klabu, walikuwa wana meet. Yule msee alikuwa anatoka US, walikuwa wanazungumza zungumza na Marion Naipei. Sasa yule akakuja Kenya, ikafika wakati wa kukutana, wakalewa pale. Then this lady, ukishalewa unajisahau, akamrekodi video, msichana alikuwa amevalia chupi, Ikago viral vile alikuwa anamdhalilisha mbele ya kamera. People got to know Marion Naipei. That is how we got to know Marion Naipei. And now watu wakaanza kujudge Marion Naipei. Picha ya Marion Naipei ikachafuka. Tulimjua Marion Naipei kwa sifa mbaya kupitia video mbaya. Haikutosha, isitoshe, kidogo kidogo video ya kwake ikalikishwa tena kupitia kwa ile site.
Kuna mtu alileakisha video zake, kumbe msichana ako na site where ana record video yake alafu anasambaza yani kwa sababu tu anatafuta hela. So that is how we got to know Marion Naipei. That is how Marion Naipei alienda viral. Now somebody will be asking me, Tabi, unasema Marion Naipei ako na nyota? Yes. Marion Naipei ako na nyota. Just imagine, Marion Naipei, I mean, is below 25 years old. Ni binti tu mdogo kama mimi. And yet amejulikana. Hata kama ni kwa ubaya, amejulikana. Why? Na kwa nini ajulikane na mabaya? Nyota, ukiwa na nyota kubwa, ukiwa na destiny ya maana sana, ukiwa na future ya maana sana, shetani atahakikisha unafanya vitu ambavyo vitakuaibisha. Unafanya vitu ambavyo yeye kwake anaona vitakuaibisha kwa sababu hataki ufikie hatima ya maono yako. Maybe hapa mbele ameona Marion Naipei angeendelea sasa, akiendelea kuwa na Pastor Kanyari, mwisho anaweza kuwa hata mama kanisa. Ameshaanza kuwa mama kanisa. So the devil doesn't want that. So devil anakuanga ni scammer. Tena lazima anasomanga, ni msoma nyota za watu, anaonanga mbele. So aliona mbele, huyu msichana amebeba kitu cha maana. Maybe Pastor Kanyari is going to mentor this girl and she is going to be an influence. Atakuwa ni mwanamke wa influence. Akisimama mahali, hearts change, people change. Akitoa testimony yake, mimi nilikuwa nafanya hivi, video zangu zikatamba, nikaokoka. Hata wewe unaweza okoka mahali popote ulipo. So devil alikuwa ameshaona mbele. Huyu dem kuna mahali atakuja kusaidia watu. Kuna kitu amebeba ambacho watu wengi watabenefit from kwake. So the devil started fighting her early enough. Ulisikia story yake pale kwa Obinna. The devil started fighting her early enough. Isitosha sasa devil akaona zile vitu alipitia si enough, akaanza akaleakisha video zake, akamfanya afanye zile video kwanza, akamkosesha. You know poverty. Ukikosa unafanya kitu chochote kile ili upate pesa. So akamfikisha ile point ya umekosa, you have no otherwise, you have to do this thing to generate income. Hey! Huyo ni devil anampursue because amebeba kitu cha maana. Devil amesoma nyota yake. Ukiangalia yule demu, imagine, mimi nimemtazama yule demu and I can tell you for free, Marion Naipei ako na nyota kubwa sana. Na Mungu ameona kwa sababu ya hii nyota, japo watu wataongea, wacha nitumie Pastor Kanyari aitunze hii nyota. Watu wanaweza kuongea, lakini Mungu amempatia Pastor Kanyari jukumu la kutunza nyota yake Marion Naipei, asije akamwachilia hata siku moja. Hapo ulipo kazini, kuna mtu alikushikilia mkono, kuna mtu alituma akakushikilia mkono, kuna mtu Mungu alituma akakushikilia mkono, labda akakupatia connection, ile biashara kuna mtu aliinua. That is how God uses people to bless people. Mungu anaekea mtu jukumu lako, yani anamwekea uzito fulani kwa hati yake, anamwekea uzito, uzito tu. Lazima akusaidie ndio ule uzito uondoke. So Mungu alipatia destiny ya Marion, hatima ya Marion alimpatia Pastor Kanyari, alimpatia yale majukumu. Yeye ndiye anaweza kumfikisha mahali fulani. So Marion ako na star kubwa sana, and that is what the devil saw. Akaanza kuipiga. So now ako in safe hands pale kwa Kanyari, because Kanyari is a pastor. No matter how you people say that ile church ni ya club, Pastor Kanyari aliitwa, ile ndio huduma yake, aliitwa kwa watu wasio watakatifu.
Kuna mapasta wenye hawawezi jiassociate na watu kama Marion Naipei. But Pastor Kanyari, hiyo ndio huduma Mungu alimwekea ndani yake, kwamba wewe utakuwa unatangamana, utakuwa una associate na wale watu wenye si watakatifu mbele za macho ya watu, ndio uwa change. That is Pastor Kanyari's ministry. And that is that Pastor Kanyari will change Marion forever. Unasikia ameapa hadi ile siku Marion atabadilika, akuwe mtu great, ndio kazi yake itaisha. So Marion Naipei ako na nyota kubwa sana, na Pastor Kanyari amepatiwa jukumu la kutunza nyota ya Marion Naipei. Shalom.